Kata husika ikishatambua hizo kero ambazo endapo hazitachukuliwa hatua stahiki zitaleta vitendo au viashiria vya ukihalifu na rushwa. Kwa hizo kero ndani ya jamii, ndani ya kata, huwa tunaziibua wakazi wenyewe wanaziibua kupitia uratibu wa uongozi wa kata, wa mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata na wajumbe wake. Sisi tunakuwa miongoni mwa wajumbe ambao tunakuwa tunaangalia kero mbalimbali. Zile kero zikishaibuliwa, sasa tunapanga mkakati wa namna ya kuzikabili hizo kero. Mfano, kuna upungufu wa madarasa huu mwezi wa kwanza, watoto wamefaulu sana kwenda shule za sekondari, sasa shule ina upungufu wa madarasa. Njia ipi bora itatumika kuweza kutatua hiyo kero? Kwa hiyo tunapanga kwa mawazo, kwa maana tutapeleka taarifa halmashauri na serikalini ili kuona kama serikali kuna fungu la dharura, basi wananchi husika wanafanyaje? Wanajengewa darasa. Ama kwa kupanga pia kwa kuanzisha nguvu za wananchi. Wananchi wanahamasika kujenga darasa kwa kuchimba msingi, alafu serikali inaleta fedha za kuinua boma na umaliziaji ili watoto wafanyaje? Wapate elimu bora. Na baada ya kupanga sasa tunaenda kwenye utekelezaji. Utekelezaji hapa kila sekta, mwananchi atawajibika kwa kushiriki, serikali, mtendaji wa kata na diwani watashiriki, watawajibika kufuatilia zile kero na kuzisimamia. TAKUKURU sisi tutaratibu kuzipeleka sehemu husika. Kama ni kero ya madarasa, tutawasiliana na idara ya elimu msingi na sekondari halmashauri husika, kama ndani ya halmashauri ya wilaya Madaba au halmashauri ya wilaya Songea ama halmashauri ya manispaa ya Songea. Unanielewa? Mkurugenzi na baraza la madiwani wataamua. Na mwisho wa siku hiyo kero endapo tutaweza kuitatua, darasa likajengwa, ndipo pale tunasema mwananchi amenufaika, serikali imetimiza malengo yake nayo imenufaika, TAKUKURU imenufaika kupitia TAKUKURU Rafiki kuwashirikisha wananchi na wadau kuibua kero zinazohusu maendeleo ya kijamii au utoaji wa huduma kwa jamii. Inawezekana mfano huu wa madarasa, inawezekana mfano kwenye zahanati husika madawa yamepungua, ama kuna wingi wa wazazi kujifungua au population imekuwa kubwa kuliko idadi ya dawa au ukubwa wa zahanati ule. Kwa hiyo hiyo kero tunaifanyia mchakato kwa pamoja, tunaibua, tunaipeleka sehemu husika. Wizara ya Afya itaona, ikiona inakidhi, basi wanaipandisha hadhi, inakuwa kituo cha afya kwa kuongeza wodi ya mama na mtoto, wodi ya upasuaji na kadhalika. Hivyo ndio namna ambavyo TAKUKURU Rafiki inafanya kazi ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Ndugu mwananchi, umeridhika na hii huduma ya TAKUKURU Rafiki? Hapana. Kwenye uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya sheria nchini inaanza tarehe 25, mkoa wa Ruvuma kupitia Mahakama Kuu Kanda ya Songea. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma, kwenye kauli mbiu inayosema Tanzania mwaka 2050. 2050 tunawalenga watoto wetu, tunawalenga wategemezi wetu, tunawalenga wajukuu wetu. Nafasi za taasisi zote za umma zinazohusika, sawa, katika haki madai. Umeelewa? Wewe unahitaji madawa, hiyo ni haki madai, sawa, katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kwa hiyo kuna Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kwa mfano sasa hivi Dira ya Taifa ya Maendeleo ya serikali inayoishia 2026 inasema kwa TAKUKURU inalenga kuzuia vitendo vya rushwa, na ndio maana kauli mbiu yetu inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako wewe mwananchi na langu mimi mtumishi wa umma. Sote tutimize wajibu wetu. Wewe ukitimiza wajibu wako kwa kutoa taarifa, kwa kuibua kero, mimi kama mtumishi wa umma ninawajibika kwenye kuratibu hizo kero, kufuatilia majibu ya kero na kuhakikisha wadau wahusika kama ni maji, afya, miundombinu ya barabara, elimu, wanakuja ndani ya kata husika kutatua kero hizo. Ndani ya kata ya Madaba, halmashauri ya wilaya Madaba zipo kata 8. Halmashauri ya wilaya Songea vijijini zipo kata 16.
Halmashauri ya Manispaa Songea zipo kata 21, jumla yake ni kata 45. Zote zinatakiwa tufanye kikao cha TAKUKURU Rafiki kuibua kero, na hizo kero tuwapelekee wadau husika, na ikithibitika mwananchi anufaike, na baada ya mwananchi kunufaika sasa ndio tunafikia dira ya taifa ya maendeleo ya kusema kwamba rushwa ni adui wa maendeleo, sawa. Na lakini pia tunahakikisha haki inatolewa kwa mujibu bila kuwa na upendeleo wowote, na tunasema kwamba msingi wa utoaji wa haki ni uadilifu. Kwa hiyo mwananchi uwe mwadilifu wa kutoa taarifa, na mtumishi wa umma au mtumishi wa taasisi awe mwadilifu katika kufanyaje, kutimiza wajibu wake katika kutoa huduma kwa mwananchi au kutoa haki pande zote mbili.
Naitwa Hassan Shabani Wajadi, mkazi wa hapa manispaa ya Songea, mtaa wa Makambi, kata ya Milimani. Kwa kweli kwa kutembelea banda hili la TAKUKURU nimeridhika na huduma ambayo nimeipata hapa, hususani maelekezo. Mwanzoni nilikuwa nafikiri labda TAKUKURU ni swala la ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini kumbe pia inatatua kero mbalimbali za jamii, hususani kama maendeleo ya jamii kama vile shule, zahanati na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na kuja kujifunza kwa hili banda la TAKUKURU, tumeelewa kwamba kuna changamoto zaidi, tukiachana kupambana na kuzuia na rushwa, pia kuna changamoto zaidi. Kwa hiyo wananchi wa manispaa ya Songea kama wananitazama au wananisikia, ningeomba na wenyewe waje kutembelea kwenye hili banda ili wajifunze huduma mbalimbali zinazotolewa na TAKUKURU.